Pia kuzungumzia habari ya kushukuru kwenye kipindi hiki cha Neema Isiyo na Kipimo. Ninasikia ushawishi mkubwa wa Roho Mtakatifu kuongea habari ya kushukuru, nguvu ya shukurani. Ujumbe, nguvu ya shukurani ama nguvu ya kushukuru. Mara nyingi tunamwambia Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe. Lakini pia ni vizuri turudi kwake tumwambie asante baada ya kupewa. Tunafahamu ya kwamba hata wanadamu wanapendwa kushukuriwa. Wanadamu wanapenda kushukuriwa. Nimekuwa mfuatiliaji sana wa vipindi vya wanyama. Nimegundua kwamba ndugu zetu wa Asia, nitasema ni kwa neema ya Mungu wamefika kiwango ambacho wanatrain umbwa. Umbwa anapewa kikapu, anaenda sokoni, anaenda ananua kitu, anarudi nyumbani. Umbwa anatumwa, anaenda anapeana kitu fulani, anaenda ananunua, analeta. Nimeona wamefundisha mpaka tumbili. Unakuta tumbili amefugwa ama nyani. Monkey amefugwa na anafunzwa kiasi kwamba mtoto akilia akiwa bedroom, tumbili anaenda kumwambia mama ya mtoto, mtoto analia. Lakini mwisho unaona ya kwamba kuna kitu atafanya cha kumshukuru. Yule ni mnyama, anamshukuru. Wale jamaa ambao wanafanya training ya madogi na hata wanawauza, baada ya kufanya hiyo shughuli na umbwa akafanikiwa kuifanya vizuri, unaona kuna kakitu anampatia, ni shukurani ya kwamba anampongeza yule mbwa amefanya vizuri. Wapendwa, kama wanadamu wanashukuru mpaka mnyama kwa kuwafanyia ama kwa kuhitimu kile amefundishwa ama kwa kutekeleza majukumu mazuri yale amepewa, basi ni zaidi kumshukuru Mungu wa mbinguni anayejibu maombi yetu, kumshukuru Mungu wa mbinguni anayetupatia chochote ambacho tunataka. Sema amina. Na shukurani ina nguvu sana. Kwenye kusoma kwangu Biblia kwa ufahamu mdogo ambaye Mungu amenijalia kwa neema ya Mungu, nimegundua kwamba hata kuna maombi Mungu alijibu ndani ya watumishi, ndani ya mahitaji fulani, aliyajibu bila wale watu kukemea pepo, bila kukemea uchawi, bila kukemea uganga, bila kukemea laana. Walishukuru tu na Mungu akajibu. For example, Lazaro hakufufuka kwa maombi ya kukemea kifo. Hapana. Lazaro alifufuka kwa maombi ya shukurani. Yesu aliomba maombi ya kushukuru na Mungu wa mbinguni akajibu. Alipoomba maombi ya kushukuru, akamuita Lazaro, Lazaro njoo nje. Kwenye Injili ya Yohana mlango wa 11. Yesu alishukuru, Baba ninakushukuru. Alisema Baba ninakushukuru. Hakusema nakemea kifo, Baba ninakushukuru. Na baada ya maombi ya shukurani akaita Lazaro, Lazaro akatoka. Eliya aliomba maombi ya kushukuru ya kwamba Mungu ninakushukuru na ijulikane. Aliomba maombi ya shukurani. Kwenye maombi ya shukurani ya Eliya, Mungu akajibu. Kwa hivyo maombi ya shukurani yana nguvu Sawa na yale maombi mengine ambayo tunaamini ya kwamba tukikemea pepo anatoka. Tunaamini ya kwamba tukikemea umaskini unatoka, tukikemea uchawi unatoka. Kadhalika pia maombi ya shukurani yanaweza ondoa mikosi, yanaweza ondoa umaskini, yanaweza ondoa magonjwa, yanaweza ponya mtu, yanaweza regeshea mtu chochote ambacho amepoteza. Yanaweza. Mfano rahisi, nyumbani, wala ambao ni wazazi na hata kama si mzazi, mkiwa nyumbani kwenu, ikiwa mko watoto wawili watatu, utagundua ya kwamba wakati mwingine mzazi anaweza akapea mwenzako zawadi mara mbili, kwa sababu alipopewa ya kwanza alisema asante. Aidha alisema akiwa hajala ama baada ya kumaliza kukula. Na mlipomaliza nyote hakuna aliyesema asante. Na mzazi akaamua kumpatia tena ili iwe fundisho kwenu mjue kusema asante. Kwa hivyo asante ina nguvu zaidi kuliko kusema ninataka. Asante ina nguvu zaidi kuliko kusema nahitaji. Sema amina. Sema amina. Tunapoongea kuhusu shukurani, shukurani ni nini? Shukurani ni njia moja ya kuonyesha unyenyekevu mbele za Mungu. Ni njia ya kuonyesha unyenyekevu mbele za Mungu. Ikiwa unamshukuru mwanadamu, unaonyesha unyenyekevu mbele ya mwanadamu, ya kwamba wewe ni mtu mnyenyekevu, unatambua wema uliofanyiwa, wema uliotendewa, unatambua kile umepewa. Kuna mwingine hajakipata na kuna mwingine amepata lakini hajajua pia kuna mwingine amekosa mahali. Ni kuonyesha unyenyekevu wetu kwa Mungu ya kwamba tunatambua pale tumefika sio nguvu zetu, ni Mungu ametufikisha. Tunatambua kile tuko nacho hatujakipata kwa nguvu zetu, ni Mungu ametupatia. Tunatambua vile tulivyo sio kwa ujanja wetu, lakini ni kwa neema ya Mungu. Sema amina. Sema amina. Shukurani, nimesema shukurani inaonyesha unyenyekevu. Shukurani ni njia moja ya kuabudu, ni njia moja ya kumwabudu Mungu, kwa sababu unampa Mungu utukufu, na kumpa mtu utukufu ambaye si mwanadamu. Lakini nieleweke hapo, wanadamu tunapowashukuru hatuwapatii utukufu, tunaonyesha wema waliofanya kwetu. Lakini Mungu tunapomshukuru tunampa utukufu. Ni njia moja ya kumwabudu, ni njia moja ya ibada. Sema amina. Tunaposhukuru ni njia moja ya ibada. Unatoa ibada, unamwabudu Mungu kwa njia mbalimbali. Kwa sababu ni gani niseme kwa njia mbalimbali? Shukurani ni neno ambalo liko packed, liko na vitu vingi, kwa sababu tunaweza kushukuru kwa maneno, tunaweza kushukuru kwa kuimba, tunaweza kushukuru kwa kucheza, tunaweza kushukuru kwa namna tofauti. Kwa hivyo kusema kwamba ni kumwabudu Mungu, unaweza abudu kwa kutoa sadaka, unaweza abudu kwa kuimba, unaweza abudu Mungu kwa kupiga magoti, lakini tunaongea habari ya shukurani. Sema amina. Na shukurani humleta Mungu kwenye mahitaji mengine. Tunapomshukuru Bwana, ile shukurani Humleta Mungu kwenye mahitaji mengine, mahitaji ambayo yatatokea kwa wakati mwingine. Shukurani inamleta Mungu kwa yale mahitaji, inamfanya Mungu aingilie kati kwenye mahitaji mengine ili upate sababu ya kumshukuru, ili upate sababu tena ya kumwabudu, upate sababu ya kumpa utukufu. Kwa hivyo leo tuna sababu ya kushukuru kwa yale Mungu alifanya Kiembeni. Sema amina. Maana watu waliokoka, watu walipona, watu walitolewa mapepo, watu walikombolewa, watu wakaregeshewa ndoa zao, watu wakaregeshewa biashara, watu wakaregeshewa familia zao, watu wakaregeshewa amani. Kanisa la Mungu likapata uvuvio. Shukurani. Sema amina. Shukurani humleta Mungu kwenye mahitaji mengine, yale ambayo yatatokea wakati mwingine. Sema amina. Shukurani huelekeza akili zetu kumtegemea Mungu. Shukurani huelekeza akili zetu kwenye kumtegemea Mungu. Maandiko yanasema kwamba amtegemee mwanadamu amelaaniwa, ambaye moyoni mwake amemwacha Mungu amelaaniwa. Lakini amebarikiwa mtu yule ambaye anayemtegemea Mungu, amebarikiwa. Akalinganishwa na mti uliopandwa kando ya maji, ambao jani lake halinyauki. Maandiko yanasema kitabu cha Yeremia, Yeremia 17, wazaa matunda kwa majira yake. Shukurani huelekeza akili zetu, huelekeza mioyo yetu, nia zetu kwa Mungu. Hufundisha akili zetu kujua kumtegemea Mungu, maana alipofanya ni pale tulipomtegemea. Kwa hivyo tunaporudi kwake tumwambie asante, basi moja kwa moja ni kwamba tunajenga imani zetu kwa Mungu, tunajenga tumaini letu kwa Mungu. Hatujengi kwa vitu tunavyopewa na Mungu, hatujengi kwa majibu yale Mungu ametujibu, tunajenga kwa Mungu aliyetujibu. Sema amina. Kwa hivyo kanisa la Bwana, naomba tujue nguvu ya kushukuru. Yeremia 17, Yeremia 17 ule mstari wake wa 5. Hebu tusomee mtumishi. Karibu tusomee maandiko. Yes.
Yeremia mlango wa 17 mstari wa 5. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Yes. Amemwacha Mungu. Ukisikia Bwana ni Mungu, amemwacha Mungu, amelaaniwa. Sema amina. Nataka kusema hivi, kuna vita vingine hatutavishinda kwa sababu kukemea peke yake, tutavishinda kwa kushukuru. Sijui kama unafahamu ya kwamba si kila mtu anayekuchekea na kupenda. Wakati mwingine mshukuru Bwana hata kwa wale wanakuwazia mabaya, hata kwa wale wanapangwa kukuwataka, hata wale wanapanga kufurahia umeshindwa. Shukuru. Shukuru kwa sababu yao. Amelaniwa anayemtegemea mwanadamu. Lakini nataka kusema ya kwamba mtu wa Mungu, sijawahi ona mtu aliyemtegemea Mungu ameaibika. Na ndio maana kila siku anasema hivi, ukikosa maadui ni ile siku umekufa. Siku hii utakufa, hautakuwa na maadui. Lakini ukiwa hai utakuwa na adui. Kwa hivyo sometime shukuru Mungu kwa sababu ya chochote ambacho kinatokea kinyume na maisha yako. Mwambie Mungu asante. Na Bwana asante kwa sababu uliyenisaidia jana, hata kwa hili utanifundisha kupita. Hata kwa hili utanipa nguvu ya kushinda.
Sema amina. Hata wale ambao wanaweza kuwa wanakesha makaburini, wanaenda training kwa shetani, vile watafanya, shukuru kwa sababu yao. Sasa amesema kwa kitabu cha Ufunuo hivi, nitawafanya wanaomwabudu shetani wakuje kupiga magoti mbele zako. Yaani Mungu atasababisha wale wanaabudu shetani wakuje kupiga magoti mbele zako. Kwa hivyo wanaweza kuja kwa target ya kuja kukuattack, kumbe Mungu amewaleta wakuje kupiga magoti mbele zako. Wanaweza kuja kwa target vile wanaweza kukumaliza, kumbe Mungu amewaleta ili wakiri ya kwamba una Mungu asiyeshindwa. Mtu mmoja apige makofi aseme amina. Sema amina. Shukurani inaimarisha imani yetu kwa Mungu. Inaimarisha shukurani. Yaani inakufanya uwe imara katika imani na Mungu. Ufunuo 3 mstari wa 9 inasema, tazama ninakupa walio wa sinagogi la shetani. Unasikia, sinagogi ni nyumba ya ibada. Walio wa kanisa la shetani, wale ambao, yani kumbe shetani ako na makanisa yake. Mungu anakupatia, yani Mungu atawaleta wasemao ya kwamba ni Wayahudi. Yani sasa Myahudi weka neno Mkristo, maana Wayahudi ni uzao wa Ibrahimu, kizazi kilichobarikiwa. Wanajiita Wayahudi lakini si Wayahudi. Kwa hivyo anaweza kujiita Mpentekoste, anaweza kujiita muokovu, anaweza kujiita mhuduma, anaweza kujiita mwimbaji, anaweza kujiita kiongozi, anaweza kujiita asha, anaweza kujiita jina lolote lile ndani ya church, lakini kumbe ni agent wa shetani. Ninakupatia, yani Mungu atakupa, ni Mungu atawapeana. Kwa hivyo kuna wengine huwa tunawakemea washindwe, wengine kumbe ni Mungu amewaleta mwenyewe. Yaani Amos, kuna adui wengine kumbe ni Mungu anawaleta. Wajue Amos ni nani, hawajamjua vizuri. Anawaleta tu ili wajue. Anasema nitakupatia, nao sio wajiita Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako. Lakini Mungu ako peke yake jamani. Na kujua ya kuwa nimekupenda. Yaani nguvu ya kupendwa na Mungu inawaleta maadui chini ya miguu. Watu wenye moyo wa shukurani, Mungu ameahidi kuinamisha maadui chini yetu. Watu wenye moyo wa shukurani, Mungu ameahidi kuinamisha waabuduo shetani. Wanaoabudu nani? Shetani, watakuja kuinama. Sasa usisumbuliwe sometime ukiwa kwa ibada uone watu wanafanya signs. Nimeona wakati mwingine tukiwa kwa deliverance, unaona mtu anafanya deliverance, anafanya signs zile za kidevil worship. Pray. Ni maneno gani unaweza ukatumia kumshukuru Mungu? Na ni angoli gani ambazo ukigusa Mungu atafurahi? Nini ufanye Mungu afurahi? Nini uongee Mungu afurahi? Sema amina. Nini ufanye Mungu afurahi? Lakini signs za mashetani, kufunga macho, kufungua macho, kuvaa miwani zaidi moja, kuvaa kofia imeangalia pande hii, hii itakani kukusumbua, kuvaa kiatu cha kushoto avae kulia, yani kukaa style zote, isikusumbue hiyo. Isikusumbue. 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 Maana amesema nitawaleta wafanye nini? Wafanye nini? Sasa angalia. Alafu tutarudi hapo. Number 1, nini kinafanya tumshukuru Mungu? Tunamshukuru Bwana kwa sababu ya nini? Tunamshukuru Bwana kwa sababu yeye ndiye muumba wetu.
Daudi akasema nitakushukuru kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Kwa jinsi ya wachana na miujiza ile amefanya. Yaani wakati mwingine mshukuru kwa vile Mungu amekuumba. Jatelo vile ulivyo mrefu na shingo kama twiga, unamwambia Mungu asante. Sasa Mungu ukinipa mke mfupi hata kuwa na shida sana. Mwiko ukiwa mbali nitamtolea, na kama siku nitamtengenezea stuli. Kama siku anapanda kwa stuli anatoa, lakini nikiwa niko hawezi panda kwa stuli. Unamtengenezea kiti moto cha kupikia na cha kutoa vijiko juu, kutoa vikombe kwa kabati wakati wageni wamekuja. Blue Band iko juu, anapanda tu sha, anatoa. Alafu shughuli inaendelea. Sasa watu warefu wakati mwingine ndio unaona ya kwamba wanawaga mabibi wafupi, na watu wafupi wanao mabibi warefu. Niliwaambia juzi vest iko juu, sweetie, kuja nini? Hata asemagi. Anamuonyesha, okay, vest va. Zaburi 139 mstari wake wa 14. Karibu mtumishi wa Mungu tusome, alafu tutarudi pale kwa kitabu cha Ufunuo.
Zaburi 139 mstari wa 14.
Naam. Naam.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni...
Pastor, si hatuimbi mama. Hebu anza tena mtumishi wa Mungu.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa njia ya ajabu ya kutisha.
Yes. Naam.
Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Yaani mambo mawili Daudi anasema. Cha kwanza, ameumbwa kwa njia kutisha. Yaani vile ameumbwa anatisha yani. Ndio unaona watu wengine wanakuchukia sababu unatisha wewe. Unatisha, ukitembea ni kama John Cena anapita. Wewe unatisha wewe. Unatisha. Unapita hivi watu wanapata kasheshe. Kasheshe kweli. Kasheshe inasumbua watu. Yaani vile tu umeumbwa, yani inatisha yani. Yaani Daudi aligundua anatisha. Sema anatisha. Kwa hivyo wakati mwingine hatushukuru Mungu tu kwa sababu ametubariki na kazi, kwa sababu ametubariki na magari ama ametubariki na mashamba. Tunamshukuru kwa sababu yeye ndiye muumba wetu. Yeye ndiye ametuumba, na hajatuumba kikawaida, tumeumbwa kitofauti. Ukisikia kitofauti ni kwamba mwanadamu masikio yako anakaa hivi, ina maana yanapokea ripoti inayotoka mbele na hata inayotoka nyuma pia. Lakini ndovu, mnyama mkubwa mwenye nguvu, ameumba masikio anaangalia hivi. Ndio unaona ndovu hatumii masikio kujua kama kuna adui, anatumia harufu. Unaweza enda ndovu ukamgusa, maana sikio lake limeangalia wapi? Upepo kama unaenda hivi na ndovu anaenda hivi. Sema amina. Upepo unaenda hivi, ndovu anaenda wapi? Ukiwa mbele atajua kuna nini. Hawezi jua, sikio limeangalia hivi. Upepo unaenda hivi, ndovu anaenda hivi, sikio limeangalia wapi? Atasikia? Hawezi. Kwa hivyo kama unatoka nyuma utaenda utamshika, na kama unatoka mbele atajua na harufu. Yaani mwanadamu ni kiumbe kidogo, lakini ana akili kuliko mnyama yeyote. Watu wanasema simba ana akili. Simba ana akili bwana. Ushaona simba amefuga mtu? Hebu nionyeshe kama kuna simba amefuga mtu na wanamletea nyama na kula, na akitaka choma wanamchomea. Tafuta. Lakini kuna watu wamefuga simba, wanaweza mpa nyama ya digidigi, wanaweza mpa nyama ya ng'ombe, wanaweza mpa hata nyama ya punda. Simba ana akili, lakini hawezi fuga wanyama wenye akiwa na njaa hataenda kuwinda, atakula wenye amefuga. Ndio unasikia sema kwamba simba akizeeka hula nini? Majani. Ndio Biblia inasema kwamba afadhali umbwa kuliko simba aliyezeeka. Kuliko simba nini?
Aliyezeeka. Okay, nitoke hapo. Watu wanafuga mpaka chita, watu wanafuga mpaka mamba, maana mwanadamu hajaumbwa kwa njia ya kawaida. Daudi amesema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Ajabu yani umeumbwa kitofauti. Wewe mwanadamu anatengeneza kompyuta unaifanyisha kazi mpaka inakwambia nimechoka, unaweza niache nipumzike ama nikatae kufunguka? Kompyuta inakwambia tafadhali nimechoka, nataka kupumzika. Ama sisi naongeaga. Sasa ile kompyuta iliumbwa na simba, iliumbwa na ndovu, ilitengenezwa na ndovu. Mwanadamu amepewa uwezo, maana Mungu anasema hivi kwa neno lake. Anasema hivi, mwanadamu ni kamungu kadogo duniani. Mwanadamu ni kamungu kadogo. Ndio unasikia maneno sema Mungu inasema kwa okay, niweke vizuri kwamba neno Imanueli tafsiri yake inamaanisha ni Mungu pamoja na wanadamu. We imagine mwanadamu anatengeneza mlango wenye password yake ni uangalie na macho pa, mlango unafunguka. Kuna mlango ushatengeneza mtu, mlango katengeneza mtu. Mchina na ujanja wake wote na ushasikia Mchina ameumba mtu? Wanatengeneza marobot, unaelewa? So wanatengeneza nini? Marobot. Lakini bado haiwezi fikia nini mwanadamu, ni chuma na waya. Kuna wakati nafika zile software zinatumika na nini zina expire. Sema amina. Sema amina. Kwenye Zaburi 82 mstari wa 6 inasema, mimi nimesema ninyi ni miungu na wana wa aliye juu, enyi nyote. Hebu tusome mtumishi.
Zaburi 82 mstari wa 6. Mimi nimesema ndinyi miungu.
Ati sisi, sema sisi ni miungu.
Sisi ni miungu na wana wa aliye juu, enyi nyote.
Tena unaambiwa wewe ni mwana, ninyi ni wana waliye nani? Juu. Hapo inakuonyesha kwamba haiongelei miungu ya kuchonga, haiongelei miungu ya vinyago kama vile Dagoni, Artemi, Bali. Kuna Dagoni, Artemi, Bali na nani na Malikia wa mbinguni. Hii imetajwa kwenye Bible. Bali, Artemi, Dagoni. Okay, kuna Bali Yesu. Dagoni, Artemi, Bali, Bali Yesu, Malikia wa mbinguni. Hiyo ni miungu. Artemi ni mungu wa Asia ambaye ukienda kwa duka lolote lile la Muhindi utaona kuna kamsiana kanakaaga hivi. Huyo ni mungu wa kike ambaye hiyo kinyago ina mikono zaidi ya 9, mikono hata zaidi ya 10. Kwenye duka lote la Muhindi utakuta kuna karatasi hapa, makalenda iko na hiyo picha. Kwa Wachina hivyo hivyo, kwa sababu ni Mungu ambaye hata wakati wa Injili ya Paulo ilileta shida ya kwamba Paulo amegeuza watu wanaacha kuabudu Artemi, mungu wa kike anayefanya Asia inapata utajiri. Lakini anaongelea kuhusu wateule, kuhusu mwanadamu aliyeokoka, mwanadamu ambaye ameokoka na mjua Mungu. Mungu amegawanya sehemu ya uungu akaweka ndani yake, ameinvest uungu wake ndani ya huyu mwanadamu anaitwa mwokovu. Sema amina. Ninaongea na watu. Wewe ushawahi sikia chita amefuga mtu, lakini watu wanafuga chita. Ndio maana sometime unakuta kwamba kuna park mahali fulani tunaenda kuangalia wanyama. Wanyama wengine wamefugwa, wamewekewa waya, wakajengewa, hatoki, chakula naletewa hapo hapo. Lakini huwezi kuta mnyama ameshika askari wa park na akamfuga hapo. Ushawaiona? Hakuna. Huwezi. Sema shukurani. Sema shukurani.
Wapendwa, ni vizuri kumshukuru Mungu. Sema amina. Ni vizuri kumshukuru Bwana katika jina la Bwana. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Alafu jambo la pili, Daudi akasema hivi, kwa sababu ya matendo. Yaani matendo, ukisikia anasema matendo, kuna vitu Daudi aliviona kwenye maisha yake vile Mungu alifanya, hakuwahi kuviona kwa mtu mwingine akivifanya, ni huyu Mungu. For example ni hii ambayo itakushangaza. Yaani Sauli anamuinda Daudi amuue. Alafu Daudi anajificha kwa kutoroka Sauli, ameenda porini, msituni, jangwani, kwenye mapango. Lile pango Daudi amejificha ndani ili asiuawe, ndilo Sauli mfalme na majeshi yake wanakuja kulala, wamechoka, wanataka wapumzike ndani, wapate nguvu. Wakilala nje Daudi anaweza waua. Wakaamua ingia kwa pango pale hawataonekana, lakini kumbe pale wanaenda kulala wapumzike, ndipo Daudi ako pale akimungojea Mungu ampe mwelekeo. Nikitoka hapa nitapitie wapi tusikutane na Sauli? Ndio Sauli anaingia. Na kawaida ukiingia kwa pango, mtu aliye ndani ndiye anayekuona, uliye nje huwezi muona. Alafu cha ajabu ni kwamba aliendana na wana mwangaza, wewe unaona giza. Hii inaonyesha kwamba hawako hata na tochi, si wangemulika? Hawakuwa na tochi, wangemulika. Sasa tochi inasimamia Roho Mtakatifu, hawakuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasimamia nini? Tochi. Sasa Daudi alikuwa na tochi, ndio maana alitangulia ndani. Kwa hivyo walipoingia akangoja wakalala. Ndio unaona watu wenye roho wa Mungu hawanaga papara. Huo ni watu hawanaga haraka, hawanaga papara. Yani unaweza muona tu fikiri kwani huyu jamaa hawanaga papara, hawana papara. Ati kung'ang'ania kupambana, hawanaga hiyo. Wanajua majira ya Mungu, wanajua kumongojea Mungu. Kwa hivyo Daudi akatulia, wakalala. Walipolala jamaa akaamka, akakata pisi ya nguo ya vazi la mfalme, akatoka nalo, akaenda akakaa nje, akasubiri wakalala mpaka usingizi ukaisha. Usingizi ulipoisha, mfalme anatoka sasa, wanajinyosha sasa. Kawaida ukiamka si lazima ujinyoshe. Mwenye kuota jua anaota jua, mwenye kusema kuna kahawa, mwenye kusema kuna chai ya maziwa, mwenye kuuliza. Walipomaliza, Daudi akainua kitambara, akasema, mfalme uishi milele. Ona hii nguo ni ya nani? Kama leo mfalme ningelikuwa na nia mbaya na wewe mfalme, leo ningelikumaliza. Lakini siwezi kunyosha mkono juu ya mpako mafuta wa Mungu. Sema amina. Kwa hivyo hayo ni matendo. Yaani adui wako anaingia kwenye mtego ambao hautahitaji kusaidiwa kumumaliza. Ilikuwa pale wagawane, nani ataua Sauli huyu, nani ataua bodyguard huyu, kila mtu. Kwa hivyo unakata kichwa ukimaliza. Nani ataziba kule, hakuna mtu kutoka. Na hata kama wangesema watoke nje waweke mawe, wazibe ule mdomo wa pango, hiyo ni kifo hata bila kutumia silaha. Wangeweka mamawe, alafu wanakaa njaa huko ndani. Utaita nani huko ndani ya pango? Wanakufa na njaa. Sema amina. Kwa hivyo akisema nitakushukuru kwa sababu kwenye matendo ya Mungu yamemuokoa kwa mikono ya maadui, yamemtoa kwa mikono ya hatari. Sema amina. Kwa hivyo wakati mwingine mshukuru Bwana hata kama ni mlemavu, mwambie Bwana asante kwa kuniumba mlemavu. Maana kama si walemavu kusinge kuweko na wala ambao si walemavu. Wakati mwingine mshukuru Bwana vile ulivyo mweusi, maana weupe wangepatikana wapi sasa? Yaani kama kila mtu angelikuwa mweusi, kama kila mtu angelikuwa mweupe, Kwa hivyo saa ingine msilaumu sana wa Sudanese jamani, tafadhali. Hata tuko na ndugu zetu Waluhya pia ni weusi, hata Wajaluo, tafadhali. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Kwa hivyo wakati mwingine mshukuru Bwana hata kama hauna, mwambie asante kwa kusababisha nikose leo. Najua kesho utanipatia, wakati mwingine atakuwa amekosa mahali. Shukuru Bwana kwa watu waliokusaidia wakati ulipokuwa na matatizo fulani.
Hata kama una cha kuwapea, maneno yako kwa Bwana kumwambia asante kwa mtu aliyelia na mimi nilipokuwa kwenye kilio. Asante kwa mtu aliyeteseka na mimi nilipokuwa kwenye mateso. Asante kwa mtu ambaye aliyekubali kuaibika na mimi wakati wa aibu yangu. Wakati mwingine shukuru Mungu kwa ajili ya wazazi ulionao. Kuna mtu tangu alipotoka kwa tumbo la mama akiwa na one day wazazi wote walikuwa wamefariki. Na kuna mwingine walifariki akiwa na miezi 3, mwingine alifariki akiwa na mwaka mmoja, mwingine na hata kama wameseparate ni wazima. Mwambie Mungu asante kwa baba aliyenizaa, asante kwa tumbo la mama aliyenizaa, asante kwa matiti niliyonyonya. Hebu angalia, ng'ombe akizaa alafu ndama akufe, ng'ombe akufe, wanachukua ile ndama anaekelea ng'ombe mwingine ananyonya. Uongo ama kweli? Lakini ushawaiona mtu amefariki mahali akachukua mtoto apelekee mwanamke mwingine anyonyeshe? Hakuna. Watanunua maziwa, maana wanaamini huyo mtoto akinyonya maziwa huyo mama anaweza patwa na magonjwa fulani, anaweza shikwa na tabia fulani, anaweza kuwa wa hiyo familia, asiyo mtoto wa hii familia. Lakini kuna wengine, nilisikiza ushuhuda mwingine tukiwa Taita, tukiwa Mombasa kwenye ordination ya mtumishi wa Mungu mmoja hivi. Mama yake alipomzaa, brother yake mkubwa alikuwa ameoa. Kwa hivyo akizaliwa, brother yake mkubwa mke wake naye akazaa. Kwa hivyo sometime huyu brother ambaye mke wake amezaa, mke wa brother yake angeenda kibarua aache watoto ama aache mtoto, angenyonyeshwa na shosho yake. Sasa wewe mtoto wa brother yako mnashare naye maziwa ya mama yenu. Si kama unaelewa hiyo? Yaani brother mkubwa alikuwa ameoa. Kama vile sasa mzee Haizo, si ameoa, mke wa Isaac ameenda kibarua, ameacha mtoto. Sasa mama akinyonyesha Amos, ananyonyesha na mtoto wa Joab, mtoto wa Isaac. Ambaye ni Pastor Mwazo yule wa Militini. Pastor Mwazo wa Militini. Yeah, ndiye alikuwa hivyo. Sasa na yeye mama akienda aache mtoto wake. Huyu mama anachukua shemeji yake anamnyonyesha na mtoto wake. Sikia hiyo. Sema amina. Kwa hivyo tunashukuru kwa namna tulivyo. Shukuru Bwana kwa elimu aliyekupatia. Shukuru Mungu kwa kipawa kile amekupa. Kuna watu wengine labda walitamani kuwa kama wewe lakini hawakukua. Shukuru Bwana kwa watoto wale umezaa. Shukuru Bwana kwa biashara ulionayo. Mshukuru Mungu kwa ndoa ulionayo. Kuna watu age yako hawajaoa. Kuna watu wanakushinda age hawajaoa. Kuna watu age yako hawajaolewa. Kuna watu wanakushinda age hawajaolewa. Sema amina. Lakini Amos hatumaanishi uchelewe kuoa. Zaburi 118 mstari wake wa 21.
Zaburi 100.
Yesu astahili heshima na
Yesu astahili heshima na utukufu.
Yesu astahili
Yesu astahili heshima na utukufu.
Zaburi 118 mstari wa 21 inasema hivi: nitakushukuru kwa maana umejibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Soma yako mtumishi wa Mungu.
Zaburi 118 mstari wa 21.
Naam.
Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu.
Sababu nyingine inafanya tumshukuru Mungu ni Mungu anayejibu. Sema ni Mungu anayejibu. Ni Mungu anayejibu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kanisa la Bwana, Mungu hakaagi na madeni ya maombi. Hapana. Maombi hakaagi na madeni. Mungu hakai na madeni ya utumishi tunaoufanya. Huwa anajibu. Ila amesema kwa neno lake hivi, ukisaidia maskini umemkopesha. Kwa hivyo unaposaidia hiyo tu ndio Mungu ameruhusu ya kwamba ukisaidia maskini umemkopesha Mungu. Kukopesha si ni deni? Na wanasema kwamba deni ni akiba, na akiba huwa haitumiki saa hizo. Akiba ni matumizi ya wakati wa baadaye. Akiba ni kitu ambacho kinatumika kwa majira fulani na kwa uhitaji fulani. Akiba itumikage ovyo ovyo. Ni saa zile umebana kwa kona. Hata kuna pesa unaweza kuwa umesave. Hiyo ndio akiba hiyo. Umesema sitatumia. Lakini kuna hali fulani hutokea ikakulazimu ukaifuata akiba yako na ukaitumia, na cha ajabu ni kwamba tena bado tu utasave. Sema amina. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu ni Mungu anayefanya nini? Anayejibu. Yaani Mungu ni Mungu wa majibu. Ni wazi kabisa kwamba kumbe Mungu si Mungu wa maswali. Hapana. Mungu ni Mungu wa majibu. Naomba kwenye maisha yetu mimi na wewe, Mungu atufanye majibu kwa watu wengine. Leo ninaomba kama mtumishi wa Bwana ya kwamba unapoishi chini ya jua, pahali popote unapotembea, popote unapoishi, Mungu akufanye majibu kwa maisha ya watu katika jina la Yesu. Sema amina. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba kwa wale ambao hamjaokoka, unaniangalia na hujaokoka, huyu Mungu tunayemwabudu, tunayemtumikia ni Mungu anayejibu. Sasa hatuwezi kukosa sababu. Hatuwezi. Tutakosa namna gani? Hatuwezi. Tutakosaje sababu ya kumshukuru Mungu? Tutakosa vipi? Ni Mungu anayejibu. Yaani we kuamka asubuhi ni Mungu amejibu. We kupanda matatu utoke hapa, utoke Umoja 3 uende mpaka CBD, uende mpaka Dandora, uende mpaka Kariobangi, uende mpaka Kasarani, uende mpaka Kitengela na urudi salama. Ni Mungu amejibu hiyo. Wewe unatafuna chakula unameza, alafu Mungu ni mzuri, alivyoumba mwanadamu alitengeneza vitu vyote, mahali pa na mahali pa inlet na outlet. Hiyo Mungu aliweka. Mbona mnaangalia chini? Kwani umeshuka kutoka mbinguni wewe? Yaani unajifanya unataka choo? Hai. Kama hatutakufuata hospitali ukipewa dawa ya kuharisha. Unajua kuna vitu vingine tukiongea unaweza ona ni kama pengine ni matusi, lakini ndio ukweli wa mambo. Bishop Mauru anasema hivi, mtu mwenye hatoagi sadaka na fungu la 10 analinganisha na mtu mwenye anakulaga na haendi choo. Ako na inlet lakini hana outlet. Bishop Mauru ananifundishaga hivyo. Mtu asiyetoa sadaka na asiyetoa fungu la 10 ni sawa na mtu anayekula haendi wapi? Itabidi aitiwe nini? Daktari, ama apelekwe wapi? Hospitalini. Ndio maana sometime kunaandaliwa ka conference, seminar, wameitiwa daktari. Kwa hivyo mkiona vijana mko na seminar vijana, daktari ameitwa. Ukiona semina wa mama, daktari ameitwa. Ukiona semina wa baba, daktari ameitwa. Watu wapewe dawa ya kufanya nini? Ya kutoa.
Hata ukiacha hasira, si umetoa? Bwana asifiwe sana. Hebu patia mtu high five kama unabarikiwa. Patia mtu high five kama unabarikiwa. Kwa hivyo ni Mungu anayejibu. Ukipata uchumba na uolewe, Mungu amejibu. Mama akipata ujauzito na azae, hajalisha atazaa kwa njia ya upasuaji, ili mradi amezaa, ni Mungu amejibu. Na hata kile kitendo cha kupata tu mimba ni Mungu amejibu. Wewe ulivyomaliza masomo, ulivyomaliza form 4, ni Mungu alijibu, kama hujawahi jua. Kwa sababu siku ile ukikalia mtihani wako wa form 4, kuna watu waliomba umalize salama. Siku ile ukikalia mtihani wako class 8, kuna watu waliomba upate marks atakuruhusu ku join form 1, uende high school. Siku ile ukienda university, kuna watu waliomba ulipomaliza form 4 ukapata grade ya kwenda university. Haikuishia hapo, kuna watu waliomba school fees ipatikane. Kuna watu waliomba uwe mzima. Kuna watu waliomba upate nafasi shuleni. Kuna watu wako na A, wako na B, hawakupata fee. Wanasemaga tu, jamani mimi nilipata A, mimi nilipata B, lakini hata certificate ya kompyuta hana. Niliona siku nyingine kama si KTN, NTV ama Citizen, kijana mmoja alipata airplane. Huyu kijana anachimba visima, anachimbia watu visima, anachimba mpaka choo. Sijui walijua namna gani mpaka akaenda kumtafuta, na hiyo siku alienda kumtafuta jamaa ameenda kwa kibarua. Jamaa ametoka na A na anachimba visima, anachimba choo. Sasa ndio aende kutafutwa, kuna watu wameomba na mzigo, aidha wazazi wake wenyewe ama jamaa mwenyewe anachimba visima na huku anaomba, Mungu nikumbuke, sijapita age ya kusoma. Mungu nikumbuke, huu ni mwaka wangu wa 4 tangu nimalize form 4 sijaenda college. Na Bwana mimi nataka kwenda university. Anachimba visima, ana imani ataenda university. Anachimba choo, ana imani kama haitakuwa basi nipe vibarua vingi nijisomeshe mwenyewe. Na hayo maombi yanaanza kusearch. Yanaanza kusearch watu wenye kuna school fees yake, mpaka yanahakikisha ya kwamba jamaa amejoin. Sasa nyinyi mtakuja jua siku ile tumemuona kwa TV, tumemuona kwa TikTok, tumemuona kwa Facebook, lakini ukweli wa mambo ni kwamba alionekana mapema sana mbinguni ya kwamba kuna mtu pale anataka kwenda university. Sema amina. Huyu jamaa yaani angepata kibarua cha kuchimba choo, anashukuru, asante Mungu. Kuna mtu ambaye hajapata kibarua kuchimba. Wewe unapata kazi ambayo inakuingizia shilingi 10,000, 50,000, 20,000, siku ile umekosa, unasema haki ni kama Mungu ako na dustbin ya maombi yangu. Ulipanda huko, hebu tueleze na kama mkono gani? Wa kushoto ama kulia? Ati ni kama Mungu hata ni kama haoni. Mungu haoni. Hebu ulize mwenzako, mwambie wewe, lakini hivi ulifikiaje hapo mpaka useme kwamba Mungu haoni? Sema amina. Mungu ni Mungu anayejibu. Yaani wewe umetafuna chakula Joab, umemeza kimepita, kimeingia salama. Kuna mwingine amemeza kimekwama wapi? Jamaa mmoja siku nyingine nyama ilikwama hapa. Majirani waliitwa na ilibidi watu wajue amekula nyama, lakini kama ingekwama nani angejua amekula nyama? Sasa walitafuta watu wenye misuli, lakini watu wanijibii kama sisi na Geoffrey hatungefua dafu hapo. Watu wenye misuli wagonge wapi? Mangumi mgongo pa! Watu, sasa hapo ndio kulihitajika watu wa gym. Kwa hivyo shukuru pia kwa gym unaopiga, kwa sababu siku nyingine utaitwa mahali usaidie watu kwa ajili ya misuli ulionayo. Yes. Jamaa akapigwa ngumi, akapigwa ngumi, nyama ikatoka. Hakuimeza, ilitoka. Sema amina. Kwa hivyo hata sisi wembamba pia tumshukuru, maana kuna mahali mnene hawezi ingia. Watatafuta watu wembamba, watapita hapo walete kile kinatakana pale. Niliwaambia juzi, Usichekelee wale watu wanaoa wanawake wembamba. Gen Z wakiamua maandamano, anaweka mke wake hapa. Sasa wale wanaoa nono inabidi waitishe Uber na itapita mahali, atafute boda boda siendi. Kwa hivyo saa ingine pia hata ukiwa mnene, shukuru Mungu, sababu pia utafanya madaktari waseme we kula kama huyu. Watu wanaotafutiwa watu wa lishe bora ni watu wembamba. Lakini mtu mnono hawezi kutafutia watu wa lishe bora, anaambia panga diet please. Hapo umeenda sana. Hata akija anataka kupanda latili, anataka kupimwa aone ni ako kilo ngapi, inabidi mwenye amwangalie kwanza isije kapasuka kama. Kwa hivyo shukuru Bwana kwa unono ulionao. Shukuru Bwana kwa wembamba ulionao. Hata kama uko na makengeza, shukuru Mungu kwa hayo macho. Ni mazuri sana. Raheli alikuwa hivyo na ndiye tumepata wokovu ndani. Raheli. No, Lea, not Raheli, Lea. Lea alikuwa akiangalia hivi, kumbe anaangalia pande hii. Na akiangalia chini, kumbe anaangalia Mungu mbinguni. Na unaona anaangalia hivi, kumbe anaangalia juu. Na huyo ndiye kumetoka Yuda, kumetoka Lawi, kumetoka mwanamke msichana ambaye alikuwa na kasoro ya ajabu, ilifanya Yakobo akasema, sasa mzee umenichezea namna gani? Umenipatia mtu ambaye anapiga pasi, anaangalia pande hii, kumbe anapiga pasi hapa. Sasa akamwambia kuna shida kijana, piga miaka 7 mingine nitakupea na huyu mrembo ambao unataka hapa. Hata kama una miguu imepasuka pasuka, mwambie Mungu asante kwa sababu watu hawangeuza mawe ya kuosha miguu. Yeah. Hawangeuza mawe ya kuosha nini? Na watu wa saloni hawangepata kazi. Hujaona wamama anataka kukaa wanaosha miguu. Kwa nini? Wamama, unajua unaona kama nataka nikusaidie uelewe. Kwa nini wamama anataka kuosha miguu? Mama, haleluya. Bwana asifiwe. Wamama wanaenda wananyosha miguu, wanaoshwa miguu mpaka siku hizi wanaume wanaenda. Kama miguu ingepasuka, wale watu wangepata kazi. Kwa hivyo shukuru Bwana, maana umefanya watu wale wa masaluni na wa mambo ya beauty hao wapate nini? Kazi. Maana wanaosha miguu. Kwa hivyo wale mko na salon, shukuru kwa watu wanapasukaga miguu. Na wale wako na makucha zinakaaga sampuli zingine na zinakuja pale, mnazishape kabisa, mnachonga. Hata wale mnauza viatu na socks, shukuru kwa watu wenye makucha mrefu na wanatoboa socks. Yeah, shukuru. Mwambie Bwana asante kwa watu wenye makucha mrefu, maana wanatoboaga socks na zinaenda sana. Sema amina. Sema Baba, ninakushukuru, ni Mungu unayejibu. Jambo lingine Daudi akasema kwamba wewe umekuwa wokovu wangu. Kwa hivyo tunamshukuru Bwana kwa sababu ametupa wokovu. Shukuru Bwana kwa sababu ya wokovu ulionao. Hata kama una kitu cha kuombea, mwambie tu Bwana asante kwa neema ya wokovu, asante. Mimi kama ningepelekwa sokoni ningekosa bei, ningerudishwa kwa boma, ningelikuwa mboga, ningemwagwa kwa jararani, ningelikuwa matunda. Watu wanasema kwamba avocado imeiva sana, inafaa juisi na kachumbari, lakini ingine hata kachumbari haitatengenezwa, maana imeiva mpaka imeoza. Sasa inabidi inafanya inatupwa. Lakini Mungu wa mbinguni, wapendwa, hakuna mtu mwenye hana pasti yake. Yuko kila mtu ako na pasti yake, na wengine zingeonyeshwa hapa hata hakuna mtu angetusikiliza. Lakini Mungu akatupenda vile tulivyo, akakupenda na udhaifu wako, Akakupenda jinsi ulivyo.
Akakutengeneza. Leo ukisimama mahali, kuna watu wanatamani kuongea kama wewe, wanatamani kuvaa kama wewe, wanatamani kuomba kama wewe. Nini kimefanya umekuwa hivyo? Wokovu. Sema wokovu. Watu wengine yale maisha tumelelewa kwa familia zile ambazo tumetoka, yaani kama kungelikuwa na kafilimu fulani kalichukuliwa hapo kaonyeshwa, kamovie kaonyeshwe, nafikiri kuna watu hata pengine wangebadilisha mahali pa kukaa, wasingekaa karibu mahali unakaaga. Wangesema huenda ile maisha ya zamani kanifuata. Huyu jamaa hii maisha nilikuwa naishi, siwezi kaa karibu naye. Lakini Mungu akatupenda. Shukuru Bwana kwa sababu ya wokovu ulionao. Na ndio unaona ya kwamba watu wengine anaingia kwa maombi, yani nataka kusema hivi, kabla haujaombea chochote, unapoingia kwenye maombi, unapokuwa umefunga ama hujafunga, wakati wote ule jifunze kuanza na maneno ya kushukuru. Hata kama ulifunga last week hakujibu, mwambie asante, kwa sababu hata last week nilipiga siku 5 lakini bado hukujibu, na hiyo itanifanya nikose kuomba. Baba, nakushukuru kwa sababu hayo maombi utayashughulikia bado. Hata kama ulipofunga ndivyo vitu viliharibika zaidi, mambo yalikuwa mabaya sana, mwambie Mungu bado tu asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Bible inasema hivi, Yona akasema kukawa na kimya mbinguni. Hilo neno kukawa na kimya mbinguni, kukanyamaza mbinguni, kukatulia, liko na maana kubwa sana. Kubwa. Liko na maana kubwa sana. Kubwa sana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, yawezekana unaniangalia, wewe ni mtoto wa single mother. Wewe ni mama ambaye ni single. Wewe ni mtoto yatima. Nataka kusema hivi, nataka ubadilishe maombi yako, punguza manunguniko, ongeza shukurani. Usimlaumu Mungu, mwambie Bwana ni asante kwa mapito yote tunaopitia, kwa chochote ambacho tuna face, kwa chochote ambacho kinanifuata, ninakushukuru maana unakijua, maana umekiruhusu. Bible inasema ni Mungu alimruhusu shetani aende kwa Ayubu, lakini Ayubu hakujua. Kwa hivyo ni wazi kabisa ya kwamba shetani aliwekewa mipaka. Hapa atafika, lakini pale hatafika. Ndio maana Ayubu akasema hivi, nilienda mbele ukawa hauko, nikarudi nyuma akawa huko, nikaenda kushoto hauko, nikaenda kulia huko, lakini kumbe ulikuwa pale pale. Ulikuwa pale pale. Ayubu akasema Mungu, kumbe ulikuwa pale pale. Alafu mwisho akasema ya kwamba nilikuwa nikisikia matendo yako, nilikuwa nakusikia, nilikuwa nasikiaga, lakini sasa nimekuona. Sasa nimekuona. Alikuwa anasikia, sasa nimekuona. Hivi leo nimekuona Bwana. Lakini nilikuwa nasikia, leo nimekuona. Naomba muone Bwana katika jina la Yesu Kristo. Umuone Mungu wa mbinguni. Umuone Bwana. Umuone Bwana. Umuone Bwana. Ayubu 42 mstari wa 5. Tusomee mtumishi wa Mungu.
Inasema, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona.
Sasa jicho langu limefanya nini?
Linakuona.
Kumbe kuna wakati tunamsikiaga Mungu Brandon. Kuna wakati tunamsikia Mungu kwa Joab. Kuna wakati tunamsikia Mungu kwa Jack. Kuna wakati tunamsikia Mungu kwa Pastor Agnes. Kuna wakati tunamsikia Mungu kwa Apostle. Lakini kuna wakati unataka umuone. Na ili umuone lazima utulie kwenye uwepo wa Mungu. Lazima utulie kwenye njia za Mungu. Ndio maana Daudi akasema hivi, nifundishe njia zako. Kwa sababu kuna barabara mtakutana na Mungu. Tofauti ya Moses na wana wa Israeli ni hii. Wana wa Israeli walijua miujiza na ndio maana wangeendaga wasahau. Lakini Moses alijua njia za Mungu.
Ndio maana Moses angemuita Mungu akuje, anajua barabara za kukutana na Mungu. Maana meli iko na barabara yake ndani ya maji, train ina barabara yake, magari zina barabara, ndege iko na barabara. Sikuwahi jua kwamba angani kuna bumps. Ni ile siku nilipanda ndege ndio nilijua kuna bumps ya angani. Kumbe kuna mahali ndege inafika inatetemeka, kama vita vijafungwa vizuri, mpaka mabagi unasikia ndani kwacha kwacha kwa, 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 ndege angani. Inabidi unasikia rubani anasema sasa kila mtu utulie. Hapo naanza kuomba kwa jina la Baba, jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Mtu mwingine akasema naweka roho yangu. Inatetemeka, especially ikifika mahali ambapo ni katika anga za bahari. Kwenye anga za bahari ndege hutetemeka sana. Sema amina. Kwa hivyo Ayubu akasema nilikuwa nasikia, leo nimekuona. Maana alijua Mungu anapatikana wapi. Alijua Mungu anapatikana vipi na anakaa vipi, na akatulia. Nasema tulia kwenye tatizo unalopitia, Mungu atakuja. Tulia. Wapendwa, tumshukuru Bwana. Shukuru Mungu wa mbinguni. Shukuru Mungu. Jifunze kushukuru. Wacha kuingia kwa maombi na kumwambia Mungu nataka, Mungu nipe, nakemea, navunja. Before uvunje, shukurani. Namba 2, jitakase. Akasema hivi kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea ili akuokoe, akuondolee maadui zako, kituo chako na kiwe kisafi, asije akaona kitu kibaya akageuka na kukuacha. Kwa kuwa Bwana yuwatembea ili akuokoe, akuondolee maadui, kituo chako na kiwe kisafi. Ina maana kwamba lazima ujifunze maombi ya kutubu. Ingia kwenye kutubu. Kumbukumbu la Torati 23:14. Tusomee mtumishi wa Mungu.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako.
Kukuondolea. Sasa hiyo version inasema kutoa.
Na kukuondolea adui zako mbele yako.
Okay, asante. Asante.
Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako.
Kiwe nini?
Kitakatifu kituo chako.
Kitakatifu. Kwa nini Mungu anasema kiwe kitakatifu? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, anapigana vita kitakatifu, anaokoa kitakatifu. Mungu anajitukuza kitakatifu. Kwa hivyo kama kutakosekana utakatifu hapo, Mungu hawezi kuja. Maana anayekupiga vita ni kumaanisha si mtakatifu. Sasa Mungu anakuja kupigania mtu mtakatifu. Ndio maana anasemaga hivi, training ya askari wa barabarani, askari wa traffic na training ya askari wa jeshi ni tofauti. Alafu training ya askari wa prison na CID ni tofauti. GSU ni tofauti. Ujue hilo. Vile Mungu anapigana sio vile shetani anapigana. Mungu anapigana kitakatifu. Hukumu yake ni ya haki. Akihukumu mtu hamuonei. Lakini shetani hukumu zake ni za uongo, anaonea watu. Kwa nini? Mtu akiolewa ana haki ya kuzaa. Mungu alipomuumba Adamu na Hawa alisema nendeni mkazaane mkaongezeke. Lakini shetani mtu akiolewa anaingia mchawi, wanaroga asizae. Mtoto wa mtu amemaliza masomo asipate kazi, mwingine aruke kichwa. Angalia, mzazi amesomesha watoto kwa shida, wakifanikiwa tu pa anatenganishwa na watoto wake, hawaelewani. Baba haelewani na watoto, ama unakuta watoto wamegawanyika, kuna watoto wa mama, kuna watoto wa baba. Ile hali hiyo ni laana shetani ana create kwa kizazi kile kitakuja nyuma. Watoto kile wanafanya kwa wazazi wao ndicho watafanyiwa. Kwa hivyo lazima utubu, lazima ujitakase. Ukishajitakasa sasa umekuwa Umesafisha anga yako, umesafisha barabara yako ya kukutana na Mungu. Ndio maana wakati president anaenda mahali, licha ya kwamba CID watatumwa kujua kama hewa inasemaje hiyo area, hata barabara zinashughulikiwa. Mahali helikopta itakuja kutua, rais akija kutembea kwa hiyo county, lazima kushughulikiwe. Lakini governor, hakuna mtu anasumbuka. Governor ako hapa anataka kuona watu, lakini president anaenda mahali ama vice president, kuna vitu vinashughulikiwa. Kipindi fulani Obama alikuja hapa, mliona zile ndege zilikuwa zinasindikiza ile ndege ya Obama, ule ulinzi ulikuwa pale wa kawaida. Obama akija ilikuwa hatari sana. Lakini mara ngapi watu wengine wamekuja kutoka, ushaona ulinzi, hata mabalozi wale wa Kenya wa Marekani wanakuja hapo, unaona hiyo? Hakuna. Alipoenda kule Kogalo, kule nyanyake kulifanywaje? Barabara iliundwa, taa zikawekwa, Kogalo heshima ikabadilika. Sasa hivyo ndivyo Mungu akitengeneza mazingira, Mungu akija kila kitu kinabadilika. Vitu visivyokusikia vitamsikia Mungu. Sema amina. Sema kumshukuru Bwana. Naomba tusomewe Zaburi ya 9 mstari wa kwanza.
Zaburi mlango wa 9 mstari wa kwanza. Nitamshukuru Mungu kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu.
Rudia tena mtumishi wa Mungu. Usisome haraka hivyo mtumishi wa Mungu. Tunaenda tukifika mahali. Hebu rudia tena.
Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu.
Atamshukuru Bwana kwa moyo wake Hii ina maana watu wenye shukurani ni watu wenye moyo safi.
wote.
Huwezi ukatoa shukurani ikiwa moyo wako sio msafi. Huwezi ukatoa sifa za shukurani kwa moyo wako ikiwa umebeba watu. Huwezi. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Yaani moyo wote ni kumaanisha kwamba una moyo msafi, hauna chochote. Ni sawa na kusema jamani, nimepeana sukari yote, hakuna kitu nimebakisha. Hiyo ndio ilikuwa imeisha. Jamani, maziwa imekuwa tumepika nayo chai yote, na walikuwa wanataka maziwa ya mtoto, ama kuna mgeni mwingine ameingia, kunataka na chai. Sasa maziwa yote yametumika, hakuna mengine. Inabidi kununuliwa maziwa mengine ama mkate mwingine kwa sababu ya mgeni. Sasa unaposema nitakushukuru kwa moyo wangu wote, hauna hila. Huna hila ndani ya moyo wako. Hauna chuki na mtu, hauna kinyongo na mtu, hauna tamaa, hauna majivuno, hauna kiburi, hauna chuki. Utamshukuru kwa moyo wako wote. Watu wenye moyo msafi, lazima uwe na moyo msafi, ndipo shukurani yako ikubalike mbele za Bwana. Kumshukuru Bwana tukiwa hatuna moyo msafi ni sawa na kuchukua kikombe kilichokuwa na mafuta ya taa ukaweka ndani chai ama maziwa, itanuka nini? Mafuta ya taa. Ni sawa na kuchukua kikombe ambacho kimekuwa na maji ya ndimu ama limao ukaweka ndani maziwa fresh, haya maziwa yataganda, wanaita kuharibika. Hajaharibika, yameganda. Yakiharibika yanatupwa, lakini yameganda, yanaweza kula sima hayo. Kinachoharibika ni chai. Kama ni chai imeharibika, maana utamwaga, lakini maziwa yameganda, unapiga nayo sima ama viazi ama mihogo. Sema amina. Mpe Bwana makofi katika jina la Bwana majeshi. Mtumishi wa Bwana, tumwabudu Bwana. Tumwabudu Bwana. Tumwabudu Bwana.
Jambo lingine linafaa tumshukuru Bwana wakati mtumishi wa Mungu anakuja kuimba. Tunamshukuru Bwana kwa sababu ni Mungu wa nafasi ya pili. Sema nafasi ya pili. Na ni Mungu wa zaidi ya nafasi ya pili. Ya, kitabu cha Isaia 12, kitabu cha Isaya 12 ule mstari wake wa kwanza, Isaya 12.
Isaya 12 mstari wa kwanza. Na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe unanifariji moyo.
Angalia, Isaya anatoa unabii kwamba kuna siku zinakuja Israeli watamshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa amewakasirikia. Mungu alikuwa na hasira na wao. Mungu alikuwa na vita na wao. Sina mataifa, sina, yani Mungu alikuwa na uchungu na wao. Lakini sasa hasira ya Mungu imeondolewa. Uchungu wa Mungu juu yao umeondoka. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu amewasamehe. Mungu amewarehemu. Na baada ya kuwasamehe ameleta faraja. Mungu amewafariji. Yaani kile kitendo cha Mungu kuwakasirikia kimeleta mapigo, kimeleta mateso, kimeleta maumivu. Lakini sasa kukaja majira ya Mungu kuondoa hasira yake. Na hasira ya Mungu ilipoondoka, Mungu akaanza kuwafariji. Faraja ilikuja namna gani? Yale yaliyoonekana mabaya kwao akayageuza kuwa baraka. Faraja ya Mungu inakuja namna gani? Yale mambo yalikuumiza moyo wako, yale mambo yaliumiza maisha yako, yale mambo yalikutesa, vile vitu vilikufanya ukateseka, vile vitu vilifanya ukapatwa na hasara, vile vitu viliumiza maisha yako kwa sababu ya hasira. Kumbe Mungu akikasirika, wapendwa, tunakosa faraja. Mungu akikasirika, kumbe watu wanapatwa na hasara. Lakini hasira Mungu inapoondoka, kuna kuja faida. Mungu akiondoa hasira yake, tunapata kufarijiwa. Kufarijiwa ni pale Mungu amegeuza aibu ya mtu imekuwa heshima. Amegeuza ugonjwa wa mtu kuwa afya. Umeigundua ya kwamba si kila ugonjwa huwa ni uchawi. Magonjwa mengine ni Mungu anaruhusu. Hebu sikiliza nikwambie. Israeli wakanungunika. Wakanungunika kwa sababu ya Mungu na Musa. Biblia inasema kwamba Mungu akatuma nyoka za moto. Nyoka za moto zikauma watu wakafa. Baadaye walipogundua wametenda dhambi, wakaenda kwa Musa wakamwambia Musa, tuombee kwa sababu tumetenda dhambi kwa Mungu. Israeli walipoomba, Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba muweke juu, na itakuwa kwamba kila mtu amtazamaye lazima atapona. Haijalishi mtu ako hali mahututi, lakini akiletwa tu paa, akiinua kichwa akiangalia nyoka wa shaba, jamaa anaamka. Na alikuwa anataka kata roho. Alikuwa hali mahututi kufa, akiangalia nyoka wa shaba tu paa, anapona. Sasa kawaida kuna nyoka zikikuuma utakatwa mguu, ikiuma mkono utakatwa mkono. Huo si ugonjwa. Kuna nyoka ikikuuma haumalizi dakika 5 ushaenda, maana sumu yake ni hatari. Na kuna nyoka umagi mguu, anaumbaga kichwa peke yake. Hizo hupatikana Ukambani sana, kichwa. Na kuna nyoka umi kichwa, anaumaga mguu. Haya basi, yule umeoa Mkamba na yule anatamani. Haya basi, yule Mkamba ananiangalia. Haya basi. Kuna kipindi fulani Ukambani kumekuwa na shida watu kuumwa na nyoka kwenye michungwa na miembe. Ule ni uchawi. Huyu mtu amepanda matunda biashara. Kupitia matunda asomeshe watoto, afanye maendeleo. Kupitia matunda watu wengine watapata kazi.
Kunainuka mtu mchawi ambaye ana uwezo wa kufuga nyoka, anazituma kwa shamba. Mpaka mwenye shamba anaogopa kwenda kuvuna matunda, na wenye kununua matunda wanafanya nini? Wanaogopa kwenda kununua matunda. Na wanaumaga kichwa peke yake. Haya ba, ndio unaona Western. Kuna watu wana uwezo wa kufuga nyoka ambaye ikiwa we ni msichana na hauzai na mama yako anafuga nyoka, siku ile atakupea nyoka uende kufuga, utaanza kuzaa. Ikiwa ni kijana na umekataa nyoka ya mama ama ya baba, hautawahi pata mtoto mpaka siku utapewa kama mtoto kafuge. Haya basi, haya waingo, haya kumundu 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 kumundu, semeni kumundu kumundu. Kwa hivyo leo natangaza faraja. Shukurani inaleta faraja, inaponya moyo. Ina maana huu mstari sehemu ya mwisho ya kwamba unapomshukuru Mungu kuna vitu Mungu anadili navyo, kuna vitu anavishughulikia cha lazima viondoke.